Hujambo watazamaji wa The JoFa Media katika matangazo yetu ya muda huu, ninaye wakaribisha ni mimi Mwalelwa Mseke Dide. Habari zetu za leo ni kwamba kaimu gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini Meja Jenerali Peter Chirimwami atembelea Mushaki, eneo lililomilikiwa muda mrefu na waasi wa M23 baada ya jeshi la taifa lililoshirikiana na lile la Burundi kugomboa mji huo. Kaimu gavana huyo akiwapa wakaaji faraja na kuwaletea ujumbe wa rais wa nchi unaowapa moyo wa kusema kuonekana kwao katika maeneo yaliyohikaliwa na wapiganaji wa M23 kwa muda mrefu. Kwanza ni kuwapa pole kutoka kwa rais, pia ni kwa ajili ya kuwafahamisha kwamba wanajeshi moja la nchi linaloitwa FARDC kuhakikishia kuwa wanawalinda wao na mali zao, raia wawe na amani na watoto waende shule na wakimbizi wa ndani kila mmoja arudi kwenye makazi yake ili waweze kujiandaa kwa uchaguzi. Kwa yale maeneo ambayo bado yangali yanashikiliwa na waasi na kuna amani, lazima ikumbukwe kuwa rais wa nchi alikuwa wazi alipolihutubia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hakuna wala hakutakuwa mazungumzo yoyote ile na M23. Kila mmoja anayejitambua kuwa ni Mkongomani anayepatikana upande wa adui arudi bila masharti, tutumike naye. Lakini kuna mipango iliyowekwa na ngazi za juu, mkiwemo kuwekwa kwenye kambi, na yule anayejihisi kuwa sio Mkongomani ni mgeni arudi nchini mwake alikotoka, basi arudi kwao. Huo ndio ujumbe tulio nao, na raia wawe kimya, hata ikiwa inaweza kuchukua muda, wawe na imani kuwa itakamilika kupitia nguvu tulizonazo pamoja na ushirikiano wa majeshi ya kikanda. Mungu atajalia na kudhibiti maeneo yote ya nchi.
Topesa ba message ya compassion na population et puis toyebisa bango ke baza kaka na armée moko FARDC. Mokonzi ya tata, mokonzi ya mboka apesi message, alobi tosala manso population na ye ezala protégée, ezala na kimia, bana bazonga classe, ba déplacer bazonga, to se préparer na élection. Nde ntina toyaki awa mpe tosala na population bayeba ke présence na biso dans la région, c'est pour faire la sécurité ya population.
Ebo bisika bisusu kimia ezongi naino te.
Esika kimia ezongi nano te, tata mokonzi ya mboka alobi, alobaki nini na tribune ya Nations Unies? Négociation eza te. Oyo ayebi ke aza Congolais, aza na kati ya monguna, azonga, tosala na ye mpe na kati ya mboka sans poser des conditions. Eza na nini na ba obligation bakonzi ya ba région bapesaki oyo ya koloba ke basala précantonnement, bazonga soki baza ba Congolais. Oyo ayebi ke aza étranger, azonga na mboka na ye. Voilà le message, population ezala na kimia. Ate eumeli mwa moke, mais Nzambe akosunga. Na makasi toza na yango, na lisungi ya ba force régionale, tokorecouvrer intégrité ya territoire.
Matondo mingi.
Wakati hayo yakiwa hivyo, kwingineko mjini Goma, raia wenye hasira wamemua polisi wa taifa kwa mawe walipojitokeza ghafla mnamo saa za alasiri ya tarehe 22 Septemba kufanya maandamano ya bila kutarajiwa. Kisa na mkasa ni kuuawa kwa mkaaji moja na watu wasiojulikana ndani ya kata Majengo. Upendo, ushirikiano na umoja ni mambo matatu muhimu bila shaka yanayotakiwa yawe kati ya jeshi, polisi na raia. Kwa kweli raia wa Goma wavuka mipaka ya nidhamu, hali inayompelekea polisi kuuawa kwa kupigwa mawe. Tusikilize ushuhuda wa raia hawa kuhusu mkasa huo.
Imetokea ilikuwa hapa Majengo, tulikuwa natumika kazi, tumekutana watu wanatokea, watu wasiojulikana wanatokea kwa Yulu, pande za Yulu, wanaleta grefe, inaleta manufuko hapa, watu wanakufa sana. Tena wa polisi ndio wamekufa kwa hiyo wakati ya 15, ilikuwa 15h30 minutes. Vraiment tunateseka sana, mauaji inakuwa mengi kwa askari, ndio watuletee washanje tena maskari, balete zingine maskari.
Baliua policier. Bo policier bamemua na visu, sikubaona, sijue kani nani. Sie bakaaji tunasema tu batuletee amani, hakuna kingine. Kumekuwa kifo ya mtu hawatatumika mzuri, wanatumika na wasiwasi.
Tuko atumika, tunatokelea, niko atokelea Virunga. Mimi nafika hapa kwa entrée ya Kilijiwe, wanasema ameua policier. Hatujui amemuua namna gani, tunakutana maiti nalala chini. Tunafika tunaona maiti, tunaona polisi wengine wanakuja kufanya intervention, lakini kapitene wao mmoja shalala chini, hatujui ni juu ya nini. Sisi hatukuwa kuraya yenye kwa pitika, lakini tumekuwa surpris kuona maiti nalala chini ya polisi, hatujui nani walimuua. Sisi wa motard tunakutana majiwe ndani ya barabara.
Tuko shuka nabo hata na tuko panda nabo. Chawa bai mai bakatokelea huku bakanja baki wale ba polisi washafikia huku, washafikia huku kotea huku. Sasa wa polisi tena ba mai mai bakatokelea huku wa mingi. Chawa na ba polisi bakazunguruka wa polisi. Ba polisi baba bakapitia mkanja ko pale bakaenda ruka malupango. Shaule bakamzunguruka je bakabongo baba wakampiga mabiso pa mkifua na wengine wakampiga libu ya mkichwa.
Ni hayo kwa muda huu, nihite Mwalelwa Mseke Dide ninaye kuomba kuipenda channel yako hii The JoFa Media ambayo ni karibu yako.